I want you to answer me questions here kabla mniambie niingie kwa chai zingine zinakwanga zinaganda. Is Rish scamming children? Yes or no? Rish anascam watoto? Yes ama no? Tuongee ukweli. I want you to answer. Are they children? No. Second question. Is it the first time that you are hearing Rish is scamming people? Ni mara ya kwanza Rish kuscam? Is it the first time? Yes or no? Because I don't understand that every month you want to have a clique of women coming to tell us anikeni Rish. Kila siku, kila siku, kila siku, kila siku, kila siku. Unless mko na kichwa mbaya. Because I've had a story about Rish for the last 3 years.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Atakuwa nawakumbusha. Haya, ati brother. Haya, bado anapumua. Kasogo ndio amebaki sasa. Nakwambia atanitaja. Atanitaja. Si hata nani niliona nani alikujaga hapa na nikaongea na yeye. Unajua mimi nishaongea na Gachagua. Unajua mimi nishaongea na Gachagua. Nishaimwambia nataka kuwa MCA. Hey. Hey, ona ingekuwa uguo nikikufa mwandike ni alitie na Gachagua. Aliadresiwa usiku na Kururia. Yaani hii kamdomo yangu kadogo kana wakasirishaga hivyo. Kwa nini mlikasirika? Kwa sababu ya kusema Bishop Winner arudishe nini? Arudishe pesa. Si tuko na haki ya kusema, si ni pesa yetu. Kwani kuitisha nini ni vibaya? Kuitisha accountability ni vibaya? Kwani hatufai kuitisha? Hatufai kuitisha. Unajua nyinyi sijui mnatufanya aje. Mnajua mnaona kama sisi ni mama zetu na mashosho zetu. Unajua sisi si wajinga hivyo. Fanya mnaona si wajinga hivyo. Kwani kusema ni makosa? Alafu mnakuja kusema ati iko wapi hiyo pesa? Kwanza Kururia aliniambia ati Githaiga uende huko upatiwe hiyo pesa, useme kwenye iko upewe uende nayo. Inamaanisha Kasogo alidanganya kwa pulpit. Basi kama hakupeana inamaanisha alidanganya kwa pulpit. That means that he lied to our parents. Walipiga hiyo duru yote for a lie. Unajua that is telling them that, na ukiwaambia watashinda huko wakikugoga makofi online. That means walipiga duru for a lie. You know? You know? Stop some of these things. We're not stupid. Na hakuna venye tunaweza mtu kukodemu kama milioni watu wanaabiliana milioni 20. A president should not be donating 20 million to a church. A president should be going to Baringo and donating that millions ya kujengea watoto waende shule. Yakienda ya anaenda na subsidize ma factory, mastima inakuwa bei kirahisi. Ma factory yanakuwa mengi, tuna grow nchi. Dei hii mambo ingine ya kukuaga, I don't understand. Mimi sielewi, na hii mnadanganyagwa na mnaingia kwa kichwa yenu, na tukiongea mnatupiga sisi makofi. Mnatupiga makofi na tujauliza ile vitu mnafanyaga. Na unajua mnafanyaga maneno mengine tunashangaa. Bishop Moi, umeona venye ma comment watu wanasema unapiganisha watu na familia zao. Why should you be telling everybody unarogwa na sister yako, unarogwa na auntie yako, unarogwa? You know that is how you carry these women's akili. Unajua hii watu wanabebea kwa akili. Let me tell you, most of these religious things, most of them inakuwa kubebea watu akili. Na ukiwauliza stories deep down, they have stories. They have stories deep down, those people. Uthikagiririe nginya uria maugaga andu maturaga maroganagwo. Kuna ile ka narrative ya huyu anarogwa na brother ya huyu, unarogagwa na sister yako, unarogagwa na auntie yako. Umepiganisha family to make sure that nobody in your family you trust. The only person you trust is yourself and your daddy. And that is how the daddies end up having so many V8s on the road. That is how they end up that. Ask these women, these single women, wengine hata hawana mashamba. Mimi nakwambia, and I'm not speaking about Jesus Winners alone or something. I'm speaking about some of these ministries, that some of these individual pastors, hawa mapastor individual, they have taken advantage of our single women. They have taken their money, they have taken their vehicles, they have taken everything. Ile kitu wanafanya different na Shakahora ni hawawaambii ati wajinyoge wakae njaa waende mbinguni. Hiyo tu ndio hawawaambii.
Na ndio maana unakuta huku kote mnapigwa magumi manini manini. Unakuta wanawaambia vile wako na security, venye wanalindwa na polisi. I thought God of Nazareth is the security of everybody. Let us be honest. Nyinyi mnataka, wacha niache kuingia huko sana. Nikitie guthi unako muno. A lot of things don't make sense to us. A lot of things don't make sense to us. Especially mtu anakona akili, you can tell when a situation is a brainwashing situation, and you can tell a difference. And you see these brainwashing situations. That is why some of these politicians will forever go to these churches. Because they know once they please the pastors, whatever the pastors will tell the congregation, that is what the congregation will do. Period. Hauonaji wakikaa hapa wanasema nipeeni 1000 each. Unakuta watu baka wengine wako na viatu zimeraruka, magitwara ngiri haria mbere ihenya muno wapate hiyo upako na baraka. Somebody somewhere has seated down, learned how to manipulate people and is taking advantage of it full time. I'm sorry, me I say the truth. Mkikuja sana hivyo mnanikujia, mimi nitaanza kuambia ukweli. You have manipulated our women, you have brainwashed them entirely, entirely. Politicians cannot go. Wanakuja hapo penye pastor ako. Huyu ndio tunachagua. Kwanza Mungu aliniongelesha akasema huyu. You can hear them even bragging. You know, the whole of this scenario, wacha niache kuongea hiyo mambo ya nini. Ya whatever they do, that's fine. Watu wa Kenya, Kenya watu wako njaa. Ukipata njia ya kukonwa kontu. Tumeona hapa, the reason why I'm very mad about this donation is because you remember so many people died last year. So many young people died last year because they were trying to fight hizi michango ya kanisani. Because michango ya kanisani inapatia politicians platform ya kujiuza in a way that it should not be. Because we understand that churches and congregants listen to their pastors so much. So we are telling these politicians, don't go to churches to use these pastors, because we are taking advantage of innocent people. Kutaneni nje kwa ground, uza sera zako, wacha watu wa make decisions huko nje. And so many people died because of that. And the president himself akasema from today he has banned harambees kwa kanisa. So seeing Bishop Mwai again embracing a harambee of a sort in the church, that is kuchekelea damu ya wale walimwaga last year. People who paid with their lives to make sure that this does not happen. And why did they pay with their lives? Why did they not want this to happen? Si ati tunapigana na nyumba ya Mungu isijengwe, hapana, because we do not want a hub of corruption. Because this corruption is what is making our people make bad decisions. People are just fighting for Kenya. That is it. Period. But you people don't care about wananchi, you don't care about the people, you don't care about watu wa Kristo jameni, watu wa makanisa. You are supposed to be the first people to do the right thing. You are supposed to sue these politicians. Saizi hakuna politician anaenda kutoa pesa Catholic. Hakuna, because they showed by example. They showed by example. Listen here, we are not going to allow this money. Mabishop wanakataa 80,000 hapa Laikipia. Wanakataa mpaka pesa ya kina Kiunjuri 80K. Mapasta wale hawana kitu. Mtu ambaye anasema ako na kanisa ya 450 million. Why are you embracing 20 million? Why? Na unajua kabisa kabisa hawa vijana hata wako wa kanisa hawataki hii maneno. Unajua kabisa watakasirika. Why are you embracing it? And God has blessed you. You are even talking of you have 450 million. Why are you doing that? Why? You know very well that somebody has a salary of 1.2 million, 1.5 million, 1.6 million. You know very well that hakuna venye uko na salary ya 16,000 unaweza toa donation ya 200,000. You know there is no way somebody with a 1.2 million is giving a donation ya siku moja ya 20 million and he has a salary of 1.2. Hiyo ni mshahara yake ya president ya mwaka mzima. You know very well that young people will see this and they will get mad. Nobody is fighting a pastor. But why are you doing that? Why are you doing that? Akina Rex Masai walikufa bure. Why can't you show some value? Kwa wale watu at least walikufa, sema hapana, hii maneno hapana. I wish you are doing this. Hata I wish you are doing this behind the tent. But you had to announce it in public so that the people can shout and scream, because somebody is trying to do politics in the pulpit. Somebody is trying to please the people and you know it. Mbele ya Mungu unajua kabisa, mbele ya Mungu, the reason why it was announced is to please the people, the congregants.
And that's why today you are waking up to say sijatumiwa hiyo pesa. Why do you do that? Kwa nini mnaitikianga tu kufanyia hivyo watu wetu? Why do you keep on getting happy? Na nyinyi wa mama, why is it that every day you are conned in your head? Mugakonwo nginya rĩ? Alafu kila siku masimu zenyu ziko hapa mkinipigia simu, watoto nasari, watoto nini, ni kama mimi ni mbunge. If you mtakuwa mnaingia box huko tairi muri. Surely. Surely. Eh? Niki mutwikaga ũũ? Watoto wenyu walikufa, walikufa bure. Tumire bara tuhu. Tumire tugita thakame tuhu. Ciana ciakuire cigĩkua parliament nja. Andũ marĩ na madigrii. Sio wakora, sio wale mnasemaga ati sijui hawa wametoka Kibera. Not that. Nobody's business ilikuwa inaharasiwa. You all know ni watu wengine walikuwa wanakuja kwa harass business. Young people sacrificed their lives. This one they did. It's very wrong for adults kuchekelea ile damu ambayo ilimwagika hapa. It's very wrong. It's very wrong. And millennials in your capacity, mkitaka kuturudisha mahali tulitoka na hawa viongozi wenyu na nini na nini na nini, you know, shame on you. Shame on you kabisa. Shame on you kabisa. Tukiongea kidogo, you even bring MPs wakuja watureplyie. Why? Because of just asking, is it making sense for somebody earning 1.5 to give 2 million, 20 million? Is it making sense? No, it's not making sense. Aya, is it making sense for somebody who is supposed to be taking care of our country, watching and giving out 20 million when he knows very well that we have students in Baringo, in Turkana who are learning under the tree? Hata nyinyi watu wa hiyo kanisa mnataka mkuwe na kanisa mzuri at the expense of young innocent children ambao hawakuchagua kuzaliwa Turkana, ambao wako na haki ya madarasa. Mnataka kanisa la ghorofa, mnataka kanisa mzuri iko na air conditioner na pesa ya Wakenya 20 million. That is what you want at the expense of those young kids. Hata kama nyinyi wa Kristo, where is humanity in your hearts? Where is humanity? Okay, mnatupiga sana. Mnatupiga sana huku nje because of just calling out whatever happened. But where is humanity? Kwani nyinyi si wazazi? Hamkuzaa? Hamkuzaa? Nyinyi mwa wengine wenyu hapo mnasomesha watoto na mabasari. That is the truth of the matter. But the young people are trying to make a country better, trying to make sure that they do not inherit a country that they were grew up in. Mimi nimezaliwa kwa ghetto. For crying out loud, I wouldn't want to raise my kid there. But if we have to make a better country, then we have to stand up for ourselves. Na sisi hapa tukiamua tunaongea on ourselves, you raise up against us. It's not fair. It's not fair. It's not fair. It's not fair. We have to ask these questions. We might not have good jobs. We might be crazy people like you are calling us. But truth be told, we are not stupid. We are not stupid. Ni wega tukoragia ciũria ici. 20 million can pay for so many students in university. Ukiambia watoto ambao walipita hata last year na wajaenda university wajitokeze, I'm sure watajitokeza wengi sana. I'm sure there is a lot we can do to our country with our money. For crying out loud, these are our taxes. We are not asking for anybody's money. It's our taxes. Use it well. That is all we are asking you to do. Wale watoto walikufa parliament, hawakukufa juu ya anything. Walikufa tu juu ya kusema use our money well. Sisi si hii mambo mnasema NADCO. You want to implement the NADCO. NADCO ni ile kitu mliagree na Raila ile siku alikuwa anavaa sufuria. You had to have an agreement. Sisi Gen Z tukifanya maandamano, we had no agreement. Just use our money well. Just use the system well, period. Alafu ndio hii mnaturudisha hivi. Na nyinyi hawa wazee mnataka kuwapatia prime minister. So nyinyi mnataka kufanya mambo yenyu, you want your reports, things that will make them not go to maandamano zifanyike. But us, the only things we asked, is it too hard to stop manipulating our parents using the church? It is so shameful for somebody to take a microphone used by a pastor and say that they want a polling station in a church. In a church that again puts a picture of somebody for a whole ibada. Atumia itu nyimbo cia Ngai ici witũ ciainĩirwo. Zengine mnatu. You do not only embarrass God, you also embarrass us. That is the truth. That is the pure truth. Hiyo ni ukweli. You not only embarrass God, you also embarrass us as people. Okay? Thank you very much. Hey, polling station kwa church, kwa altar. Isn't it wrong? Huyu anaandika James Jimmy anaandika hapa Subaru, Subaru, Subaru. Edo nunulie babako Subaru. You must be a very desperate boy and that is why you are copy pasting. Wewe ni mwanaume. Go and get something better to do and something that other men are doing. I hate people who copy paste messages here. Excuse me? Okay? Biri icio kiria ciaku rithie wenderie mukaguo. Okay? Thank you very much. Haya, thank you. Nilikuwa nimekasirika kidogo hapo. Nikiona mtu analala akini address the whole time akiniita kau kanyamu, of which that is fine. That is fine. Kururia mimi ni kanyamu kau, I'm a small young boy who tells the truth sometimes. Sometimes ganywa njohi, sometimes ingendia na nĩ wega ngera mũndũ ma tondũ bũrũri ũyũ nĩ witũ. Ya mke tuache kukuaga ni sisi tu tunakuaga ni shule gani inajengwa na mamilioni hata tu 450 million. Kanisa mnajenga na 450 million. It's time you guys get priorities right. Na mimi sina shida na watu wa kujenga kanisa, ni sawa, jenga kanisa yenyu, lakini hapa kwa pesa ya serikali inatumika, hapa kwa pesa ya serikali inatumika, that is wrong. Na mimi nasema hivyo nikiwa na akili, because mimi nishaipita hata hapo hapo Jesus Winner, nikakuta hiyo kanisa inakuwaga na polisi karibu polisi 10, na ni wale polisi wanasibukaga na mapresident na madeputy president. Mnaonaga wale wanakuwaga na miwani ya black, magogos. Have you seen those police with magogos ya black? Wale wanakuaga hivi, wanakuangalia sura gumu, wale wanakuaga na sura imekauka, wanakuangalia hivi. Mtu anaweza kuangalia utoroke. Those men wanakuaga wamejazana hapo TRM. Wamejazana, wanaambia wamama kazi yao ni kupanga wamama line. Kazi yao ni kupanga wamama line. Ukigera TRM Sunday kiroko, I want you to go and check. You go and check more than 5, 10 people. Nikajiuliza wanachunga nini, sadaka ama nini? Why should you use our officers that way? Why should state security be provided for a church when there is a whole mall there? And you know a mall is even a target for insecurity. Mimi sijaona polisi wengi hivyo TRM. Watoto wako huko Baringo wanauliwa na watu wakubwa wakiiba mang'ombe. Watoto wa secondary, watoto wa primary wanakufa watu wakiiba mang'ombe. Polisi hawa mngepeleka huko. For crying out loud, that uniform he has worn is bought by Kenyan taxes. For crying out loud, why can't you prioritize better things? Kupanga wamama line hapo TRM. Is that the best we can do for our officers? Nyinyi mnajenga kanisa ya 450 million. I guess you can offer G4S. Patia hawa vijana kazi, jivaje vijana wa G4S, masecurico wakuja wapange wamama line. For crying out loud, mimi nikifikiria hivyo ni makosa. Ni makosa. Mimi najaribu kufikiria fikiria na mtu akiongea hivyo anasema ni makosa. It's just wrong. It is just wrong. Just wrong. Kanisa ni ya 1.2 billion. Jengeni tu, mimi sina shida na watu wajenge, lakini mimi nasema kwa kanisa ya 1.2 billion it beats in a bit sense that you are embracing 20 million that is questionable. Period. When our children are sleeping hungry, when our children are in other places sleeping without even shelves, hata bila mahali pa kusomea. Wewe ulisoma, kwa nini mtoto mwingine Mkenya asisome? Mnatuambiaga tuliacha Kirinyaga huko Turkana nyuma. Hawa watu wa Turkana endeni mjengee mashule na hiyo pesa. Hiyo pesa ngiri kumi kumi, ngiri 20 20 wanaweza jengea watu manyumba ya mabati, waache kusomea chini, wanashonisha ciana cia Kenya. They are also children and they have the right. Ni venye hakuna mtu alituma barua kwenye tasaliwa. Let us be fair. Let us be fair. Kama nyinyi mnaweza jenga kanisa ya 1.2 billion, you don't need 20 million for crying out loud. You have MPs as your members. They can do a mchango, wafanye 20 million kivyao, hata msitagase, yeah? Lakini of course for.
Anyway, mimi sijui nini mbaya. No, ni ndiramuhoera muno ma. Ona riria na hata nikienda werefa ni mukaugaga Githaiga ni augaga na ni mukahuthira mitwe na muhuthire mitwe wega. Muhuthire mitwe wega because decisions you make for one day, they affect you for the next 5 days. Ni nyinyi mnaamuaga kama mtaendelea kusomesha watoto wenyu na basari ama hamtaendelea. Ni nyinyi mwamuraga. Ni nyinyi mnaamuaga. Watu wa Gatundu si hao ndio walichagua Kururia. They chose. They chose that. We chose whatever we have. Tafadhali wacheni kukuwa manipulated kirahisi. Stop being easily manipulated. Question, look at people, look at, is this the best we can offer? Watu wa constituency mkichagua MP, is this the best? Wa mama wa huko, is this the best of our son? Is this the best of our son? Kenya tukichagua president, is this the best of our son? Is he the best who can be? Those are the questions you're supposed to make, because unless you do that, mkianza kuchagua hii watu kwa sababu wanawanunulia viti kwa kanisa, hema, mshahara yake nusu imeweza kupatia nyinyi wa furaha wa mama chama karibu 10, mnapiga makofi tondu mugurirwo hema ciothe na igekirwo nginya mabaji donated by honorable sijui nani wa nani, muici kwenda matanga ni cia guthi mathiko, mathiko mathiko mũrĩtũraga mũinaga MP ũcio o mathiko o mathiko tondu ni amũheire hema ya ciringi ngiri 50. People need to ask themselves questions. We need to ask ourselves questions. We need to understand that we deserve better. No guo ni ndirauga na ndirĩ na kaũru, ona gũtirĩ bata wa kũnuma, gũtirĩ bata wa kũmaka nĩ niĩ, mimi sina maubaya. I have to ask questions. Let us not brainwash our people. They deserve better. For crying out loud, it's 66 years since independence. 66 years. Release us. Wakenya, ambieni hawa watu release us. Muamke siku moja muambie release us. Please. Mumejenga sawa, mko na machopa sawa, mko na zenyu zote sawa, release us. Please. Wacha kushinda wakienda kuambia wamama kwa makanisa, kuwadanganya na hii pesa. For crying out loud. Ona hata sisi tuna deserve. Hata sisi tuna deserve. Okay? And if everybody realizes that, and everybody makes sure that it is their responsibility to make the right things and the right decisions for all of us, we will go somewhere. Thank you very much. Hey! Huyo nimempatia ya kutosha, nimereply ya kutosha na sijatukana mtu. No akadeta mundu nye. No akadeta mundu nye. Sitaki Wakiruba akose kuniita kwa redio. Wakiruba ndineta mundu nye. Wakiruba aliniambia nisite mtu nye. Aliniambia nisite mtu nye. Ndineta mundu nye nie. Ndineta mundu. Wakiru na Shiru kawaya ni mararakara muno ndeta na nye. Ona ndigete mundu nye. No ngandeta na nye. Ndineta na nye no ni ndeyaria. Mundu ni wega kwaria ngoro yake. Na mundu akaria kiria ki ngoro gikauma. Na mimi nimefanya vizuri, nimeongea ile iko kwa roho yangu imetoka. Na ni vizuri that young people realizes that you have the power and you have the strength and it is upon you to make the right decisions. Tiga kwionaga ati ni aria ona maciarirwo maternity ta inyuĩ. Mulizaliwa maternity kama wao. Githaiga venye alizaliwa kwa maternity ndio ulizaliwa. Gutiri wa guthurio. Nani hapa alinyambwa wengine wakizaliwa? Nobody deserves more. No, we are supposed to be equal. How? Yeah, no. We pay taxes. We deserve services. Period. Period. Nothing much. Si ndio? Si tunaambiwa kila siku taxes. Karibu karibu hivi tutaanza kuletewa finance bill 2025. Of course, hakunaga finance bill wana reduce taxes, watatuongezea magoti. So we are not continuing to add taxes for you to donate 20 million. We are not adding taxes for our money to be misused in corruption. And this goes down the stream, down the stream, and they need to be told. Na mabunge, na wabunge wetu, na wale ma MCA, na wale o mundu wothe uramenya ni ehokeirwo mbeca cia Kenya. Mtu yote ambaye anahokerwo, kwihokerwo ni gwika atia? Leo nataka ni address na Kiswahili. Mtu yote ambaye ana kwihokerwo mbeca cia Kenya amenye ati andu ni maraona, na andu a thikũ ici, especially the young people, the young people, People are watching and they are saying, MP unapatiwa 120 million. How comes this MP from Kiharu is making very big progress na huku kwetu kuna mashule hazina mabati? Because there is no way you are getting same money with Kiharu. There is no way you are getting same money with Ndindi Nyoro, and somehow every day he's number one in how he spends money, and it's 120 million. We need, if your MP is always the last one in spending money, why are you again giving him the mandate ya kufanya hiyo kazi? Do you know in Nairobi kuna mbunge hajaiongea kwa bunge? Nairobi constituency, there is a constituency in Nairobi that has an MP who has never spoken in parliament. Ni kuimpeach Gachagua tu. Yes, hapo. Nairobi iko na watu wamesoma. Watu wamesoma madegree, but in that constituency walishukua mtu hawezi ongea Kisungu kwa bunge. We have MPs who cannot even take a Bible and read. Mtu mnalipa 1 million cannot read English ya kusema dear God, oh God nisaidie. Especially Nairobi, mimi I felt bad. Nairobi needs people who can debate. Nairobi needs people who can stand up. Hey, guys, ladies and gentlemen, we are to blame. Tuache hii brainwashing. Mimi sisemi hawa watu ni wabaya. They are our sons. They are our daughters. They are our own. Ni andũ aitũ. Witũ wĩtagwo Kagucia. No nginya twĩyũrie atĩrĩrĩ, mũkũrũ-inĩ rĩ, is Kagucia the best? No nginya twĩyũrie atĩrĩrĩ, gũkũ gwitũ Roysambu rĩ, is Mwafrika the best? Andũ a Westland tũkoria atĩrĩrĩ, is Wanyonyi the best? Everybody in their places. In their places. Is Mary the best in your place? That is how we'll start making best good things and best progresses. Betting ya strip shirt. Niki, ke kuna mũndũ ũrarĩendia? Kuna mtu anauza comment section, wewe hakuna cha free. If you are still person unauza kitu comment section, uninini? Unilipe. Gũtirĩ gĩa tũhũ. Ulipe kodi. Hata mimi hapa ni kodi, mimi si mbunge. Kwanza mimi watu wananiletea mashida. Unaona fanya Kururia ananijibu, nimesema hivi. Fanya mama mnaniletea masida. Hiyo masida nitakuwa nakuuliza mbunge wako no. Nakuja naanika, naeka Facebook na and I tag your MP. Yes. Hawa masigo mother Githaiga, mwingine ameniambia mtoto yake alifukuzwa shule, hana rula geometrical set, tracksuit na andũ aingĩ. Na ĩtagwo atĩa? Sijui nini ya Kirinyaga hapo ningetagi. Ano iguru kuna mtoto amefukuzwa, hana geometrical set, hana rula, hana tracksuit, hana nitagĩciarĩte ndarera niki. We must ask these leaders wakuwe responsible. Na nini kwambia kumatagi, ni kwambia kumeraga mathina maya turaheo ni andu aya. You will start be telling them there. There, mimi sina msahara. Sina hiyo msahara, hapana. Ehe. Muinaga mugokira tene. Mwokira tene ikishaisha hapo bas tosa. Ai. Hii nayo. Kani muraroga thitima ciakwa. Munaroga stima zangu. Ehe, imerudi. Jesu ariho maundu mathiaga wega. Na mimi sijapigana na ma MP wewe, msende kuambia nimewapiga. Mimi sijawapiga, sijapigana nao. Sitaki vita. Sitaki ni? Sitaki vita. Wasiende kwanza kuniaddress kwa Kogi. Kogi investor. Wewe ni wewe unajua sana kushokosa. Kogi, utasha kutushikanisha. Kogi. Pigana tu ikutoke. We, Jesu ariho maundu mathiaga wega. Mathiaga wega, lakini watu washa tuambie watu ukweli because we must tell them the truth. My MP, I understand you get enough money kama ile inapatianagwa Kiharu. Ni vizuri nikiuliza MP wakwa pesa citũ ahũthĩra atia. It is okay kuuliza, si ndio? Si kuna ma MP wanakuwa wa mwisho kila siku wa mwisho. Yaani ma MP wanapekwa MP number 1 to MP 400. Your MP is number 400. Yaani amewakula pesa zenyu zote, ametautau zote. Tena bado mnamchagua. Ona nyumi na kathina mitwe.
Ona nyumi na kathina mitwe. Alafu mimi Githaiga unakuja kuniambia Githaiga mtoto wangu hana rula. Wewe. Wewe. Wewe, tuache hiyo maneno. Tuache hiyo maneno, we must be responsible. And that is why we are also calling religious leaders to be responsible. Ti ati tutiathomeirwo kana tutiarereirwo kanitha-inĩ. It's not like we do not respect these institutions. No. But the same way, unaona hawa ni wazazi wetu, tunasomea. Wazazi wetu tunawasomea. Inamaanisha we have to tell each other people, we have to bring people together, tuongeleshe watu pamoja, tuwaambie hii nchi ni yetu, we must make sure that we take responsibility over it. Ni jukumu langu na mama yangu na sister yangu na brother yangu na shosho yangu na maanti zangu na maanko zangu na wewe na watu wenyu hivyo na mwingine na watu wao kuhakikisha that we have a better country. Period. Period. Period, period, period. Ni jukumu letu. Na please let us tell each other the truth. Are we together? Let us tell each other the truth. The periodic truth. The periodic truth. We must tell each other the truth. That is it. Madhai alikupea, hakunipea. David hakunipea Madhai, washana Madhai. Nyinyi na nyinyi mlikuwa mnaamini mrefi, mnaniulizaga maswali za walevi kwa nini? By the way, mtag. Tutatag. Mimi mtu akiletea masida na tag. Na tag. Na kuuliza wewe ni wa wapi? Tag. Wewe ni wa wapi? Oljororok. Tag. Wewe ni wa wapi? Kinogi. Tag. Nikiona hii shida inakaa MCA, tag. Nikiona inakaa MP, tag. Hivyo. Nigetha mundu monage mathina ma andu ao. Okay? Wewe unajua tunafanana. Saa ingine TikTok mnakuga na maneno. Huyu anasema tunafanana Rish Kamunge. Ni nini mnaandika Rish Kamunge? Niki mnaniandikia Rish Kamunge, Rish Kamunge, Rish Kamunge, Rish Kamunge, Rish Kamunge. Rish Kamunge has done what? I don't know, I don't understand. Mimi kitu sijuagi siongeage unless mniambie nikieka. We look alike. Hiyo nake kwa nini una force? Ama tunafanana ukweli? Eh? Utuke we mwana wa Githaiga. Eh? Ni athire Amerika, una bahati na hakutuashia kakitu, ni tunang'ang'ana sisi wote. Kwa hivyo hata ukijitokeza tunang'ang'ana sisi wote. Con woman, I have not seen Rish akikon hiyo story yake akikon. Ametrend tena. Rish ametrend. Iko wapi hiyo chai? Nitaenda kuikunywa. Nitaenda kuikunywa. I can only drink tea after I have seen what I have seen the tea itself. Ni wapi hiyo story ya Rish iko? Najaribu kuangalia message zenyu. Huyu ana shida akiniambia Githaiga wachana na hiyo pande ingine. Mimi hata nikiwa pande ingine ni kigwe. Acha niache kuongea, anaweza kuwa hapa. Anaweza kuwa hapa, sitaki kuongea sana mambo yake. Haya ye Kisumu bera Kisumu kwa Kioi. Oh, kwa Kioi. Kwa Kioi kuna story ya Rish. Nitaenda kuangalia, nitauliza hata Kioi, nitampigia simu. Nitampigia simu nimuulize. Aliscam agencies za Westlands. Ah. Nyinyi na nyinyi mnashidiaga mkiambiwa mambo ya Rish. Unajua saa ingine mimi I don't understand why you keep on telling us we should address Rish. Why should I address Rish? Is Rish scamming children? I want you to answer me questions here. Kabla mniambie niingie kwa chai zingine zinakwanga zinaganda. Is Rish scamming children? Yes or no? Rish anascam watoto? Yes ama no? Tuongee ukweli. I want you to answer. Are they children? No. Second question. Is it the first time that you are hearing Rish is scamming people? Ni mara ya kwanza Rish kuscam? Is it the first time? Yes or no? Because I don't understand that every month you want to have a clique of women coming to tell us anikeni Rish. Kila siku, kila siku, kila siku, kila siku, kila siku. Unless mko na kichwa mbaya. Because I've had a story about Rish for the last 3 years. But somehow somebody still goes and feels like, washa mimi ni mtrust. For crying out loud, ukiwa na pesa. You know, please. No, please. Tuambiane ukweli. Mimi kuna vitu zingine zinatumaga nikue wazimu na watu. That makes me very wazimu with people. Ukishasikia mtu, no muthi mukagure mugunda kwa Gakuyo, alafu mkuje mtuambie nikeni Gakuyo, Gakuyo ametuscam. Can you do that?
No, I want us to use our brains. Can you go and buy mugunda kwa Gakuyo? Alafu ukuje tuambie Gakuyo alituscam. Githaiga anika Gakuyo. Ui wega kwina andu maturaga maugaga mbu. For crying out loud, mimi nimeongea mambo ya Rish. Tumesikia ile story za Mathairadi, tumesikia akiongea mambo ya Amerika, akina nani wenyewe. Wanaitwa nani? Ule nani anakuwaga na nani? Hata watia. Sitaki kutumia ma nickname. Unaona mambo ya nickname imetuma mpaka nikasahau majina za watu. Ciaro Queen. Mpaka Ciaro Queen akawaambia mnadanganywa. Hii si mambo ya kwenda Amerika, mkatagasiwa na bado you still go and get scammed. Sasa tutaanza kuchanua wale wa kanisa tena tukuje tuchanue tena nyinyi. How bad is the situation? Are we dealing with so many cows? Are we dealing with a roru of cows? Are these the same people we are naongeresha baka natoa machozi ati wata make the best decision in 2027? Watu wanaskamiwa na Rish mara 10. Surely, how bad is this situation? Because hata kama ni public participation, we know this is too much. This is too much. This is too much. Nimekuja kushanua wale wako kanisa au kwanza wako brainwash. Metaga mundu daddy na mami. Nyinyi na nyinyi. Nginya mweretwo mpaka baada ya hiyo mambo yote tuongee ukweli. Ukiongea ukweli mbele ya Mungu, ni mara ya kwanza unasikia mambo ya Rish na kuscam watu? Hapana. Sema tu hapana. Kama mnasikia ni mtu mgeni, mtu mgeni amekuja akascam watu, that is very okay. We can now talk, we can raise the awareness. Lakini hii mambo ya Rish Kamunge, hii mambo ya kuwapeleka Mauritius, ati mkiona mtu anafanya hivi, guys, I'm in Kakamega, guys, guys, unaendelea kuamini? Kama ako na kamuti, hiyo sio vita yangu, hiyo sio vita yangu, hiyo sio vita yangu. Kama ni kamuti, hiyo ni vita ingine, hiyo pelekeni kwa mabishopu. Endeni kwa mabishopu, akina Kanyari, akina nani. Mambo ya kamuti sio vita yangu. Sipiganagi vita za kiroho. Vita zangu ni za kimwili, za kiroho hapana. But anyway, mimi sijui naweza watetea aje. Mimi sinanga watu wajinga. Mimi sipendi kukua na watu wajinga kwa live. Mimi sipendi, and you know that. I don't like people who don't reason because I don't like people being brainwashed. Na nawaambianga mimi hata when I tell you something, before you believe me, reason. Don't just follow me stupidly. Nikiwaambia mkeni mkabroke nani, endeni mkabroke mtu fulani, mnafikiria. Unajua kuna time huku TikTok kulikuwa unaambia watu mwende wakabroke mtu, watu wanaenda watu 1000 kubroke mtu, kumharibia account because you are not reasoning. Guys, these acts of brainwashing adults mimi sipendi. Tafadhali, kama kuna mtu ya Githaiga aliibiwa na Rish Kamunge, hiyo kesi pelekea Kioi, ama nimeachia hiyo kesi Boscan. Hao wawili wanaweza nisaidia. Ya Rish twalitie ha miaka na mikaka, twalitie miaka na mikaka. Mlikuwa mnaenda Mauritius bila visa? Mlikuwa mnaenda Mauritius bila visa? Honestly, watu wa TikTok tunafaa kuwa sisi ndio werevu. Hatuwezi kuwa tunaongea mambo ya watu wa kanisa wamekuwa brainwashed, hawatumii akili, na kumbe hapa TikTok mnaskamiwa. Leo nikafakushia na kwa bishop kuliko he andu athi. Unajua bishop inaweza kuwa unaweza angukia uende mbinguni. Hiyo unaweza angukia uende mbinguni kama ulikuwa unapeana na roho mzuri. Leo nikafa kwa bishop. Sasa nyinyi mnapeana kwa watu wa dunia. Lisha hata kupeleka mbinguni. Leo nikafa kukinekera bishop ma. Amekuwa ni mama mzee. Oi. Unajua Rish, mimi nahurumia. Aki. Rish endelea kuzikura. Ngũgĩgwĩka atĩa niĩ my sister? What will I do? Umeambiwa, umeongelewa, umefanywa nini? Bado unaendelea kukula, endelea kukula. Kama hamusikii. Rish mtu anasema ako na miaka 25, anakuwa ni mama mzee pesa. Mtu ametengeneza pesa hiyo miaka yote mpaka akafika miaka ya kuitwa mama mzee. Unakoniwa na msichana wa miaka 25. We, wacheni hii mchezo. Please, please, please. Tuache ujinga.
Hizi vitu unaweza hata Google. Unaweza Google some of these things. Kugoogle hata kama huna smartphone. Cyber cafe ni shilingi 5 dakika 10. For crying out loud, kabla hujapeana ngiri yako ngiri 100, you can Google some of these things. You can Google some of these things, please. Kabla hujapeana ngiri 200, you can Google some of these things. Ako na miaka 23, amefika 24 sasa. Amefika 24 Rish Kamunge. Mtoto wa miaka 24 anawaibia. Hata mimi nasikia aibu nikiwa na miaka 29 nikianika mtoto wa miaka 24 anawaanua. It's embarrassing. Na ako Seychelles. Mimi atanipea kamba akaniambia Githaiga isipokuwa Uganda ni wapi kwingine nishaienda? Na nima tiga Uganda ndithiite. Mtoto wa miaka 21 akiniambia Githaiga isipokuwa Uganda, where have you ever gone? Mimi nitasema aje? Mimi nitasema aje? Mimi nitasema sijai yenyewe Rish sijai igwe. Sasa mna shida mkianikiwa kila siku lakini bado mnaenda mkimpatia pesa shiaki. Ni nini na nyinyi? Mimi sitaingilia huko, sitaenda kugongwa. Naendaga namwambia ninunulie karancha na ninunulie, labda hata ni pesa zenyu. Labda ni pesa zenyu. Ati 24 na anakaa 34. We, augaga 24. Okay, sisi tunakataa by the judge of our eyes, of course she's not 24. She's not 24. She scams even the age. Ni kama akina Arma Mutheu. Ni akina Arma Mutheu na akina Gate Kinuthia wanasemaga wako 19 years. Wanaskamigi mpaka age. Shiko hairstyle. Shiko hairstyle bado mimi nagojea perfume zangu. Aki Mungu wangu. Akikuongea ukweli. Akikuongea tu ukweli. Akikuongea ukweli hata kama zilikuwa za China. Ai. Mimi sitaki kuongea mambo mingi ya Shiko hairstyle because siko sure. Because siko sure. Siko sure kama tunaibiwa ama hatuibiwi. Juu kuna wale wamepokea, kuna wale wanasema wamepokea sikiwa dogo dogo, lakini surely. Surely. Siko hairstyle, surely. Kunaenda aje? Hizo perfume nilikuwa hata ule mzee nilikuwa nimenunulia, tushaachana. Tushaachana na huyo kijana. Na nilikuwa nimemnunulia. Ilikuwa inaitwa nini? Yari, Yara. Na kama ishawekwa kwa boot 4 months ago, 5 months ago, ndigithirire value. Ndigithirire value. Sishaisha kunuga. Kana nishakuile. Unajua tunaonaga hizi video za macontainer zikianguka kwa maocean. Ama ishaingia nini? Antarctica. Shiko hairstyle, hebu come clean tuambie zime expire. Mimi naona kama zitakuwa zime expire because 5 months ago mimi nilikuwa nanunua nikisema zitafika by November. Ndio December nitatesa nazo kwa kina nani? Kwa kina mzee. Nikasahau December. Haya, nikaenda January. Na umenye Ngai ni mwega, madrendaga kuigirira stock ma Ngai. Huyo kijana alikuwa amenishaganya. Mungu naye ni kama ananipiganianga. Nilikuwa nataka kumwekea ka stock. Ati nimweke mahali. No mimi hata agutidaga agithii mung'etho kutokea jioni kwenda kung'etha, kunywa, kwithamba, kung'etha, kwithamba, kung'etha. At least mahali atakuwa na shida. Nako ni gamfuti arutage wĩra wa gamfuti. Unaona zile viatu zilikuwa zinakaa gamfuti. Nilikuwa nataka kuwekelea stock, niwekee huyo Mluya. Niwekee huyo Mluya, nimwekee hapo kama kisi. Ndegwa akitoka kwake wanaobana change na Ndegwa. Nilikuwa nimemtafutia kaduka hapo kwa Ndegwa. Ndegwa anauzaga kati. Ngai nĩ mwega nĩ arahonokirie. Maperfume yake bado ndio hiyo, haijawahi fika. Disemba imeisha. Kwenda Disemba sikwenda kwao, isha backfire. Nilikuwa naenda Ikoromani, sikwenda Ikoromani, nikaenda kwetu. Nikaambia Mathi, Mathi before date 25 nime order za majuu. Tondu Mathi nĩ anjĩrire atĩrĩrĩ, nasikia uko TikTok, uko wapi, uko wapi? Nikamwambia kwanza nimekuorderia perfume za majuu. Before date 25 perfume inakuja. Christmas irakinyire. Mimi sikataki kuchukua simu ya Mathi ya Christmas, sikuchukua. Juu nilikuwa najua anataka kuniosha. Alikuwa anataka kuniosha, kuniambia, kanua johini. Alikuwa anataka kuniambia kanua johini. Shiko hairstyle. Jameni. Mathe hakuipata hiyo. Nikaenda hivi Januari nimeangukia huyo wigũkũ. Alitoka of course alienda. Ameenda mchana. Nimeangukia. February nikatagasa. By February ukatuambia itakuwa imefika. Kwanza zingine zikaanza kufika, ukaanza kuweka macontainer, unaanza kuweka congratulations, he has seen the glory of God. Tukaanza kuona macontainer, watu wakaanza kuona mawig, wale watu wa masufuria wakaanza kupata, wengine wanasema wanapata tudogo kama za Siduna, ule Siduna anapikaga huko wa ule celebrity Etagwa nani wa Saneda? Ni Saneda ama ni Siduna? Etagwa ati Siduna ni wa Kioi. Huyo ni Saneda. Tukaanza kuona wengine wakapata za Saneda, nikasema okay, zetu ziko kwa njia. Tondolili hatuwezi letewa perfume za Saneda. Haya, kutoka hapo tukasema Valentine. Valentine ni ya kinya, ni Githaiga we ndirerire mundu Valentine. Imepita. Mabirthday mpaka nimekosa kwenda mabirthday akina Hannah Benta, mabirthday akina Chris, ile masawadi nilikuwaga nimwabiria ndile kindu ngamerera zawadi, zawadi ndithiite. Siko hairstyle please, tafadhali. Mimi sijui kunaenda aje. Lakini tafadhali, si tuambie tu kunaenda aje. Thank you very much. Sitaki kuongea sana, sitaki nikae kama ni ati niseme ati tunakoniwa halafu i end up kukua nilikuwa naharibia mtu kasi ama jina. It should not be that way. It cannot, it should never be that way. Sisi taka ku apologize. But honestly, we need to know. Mimi naonaga watu wakisema wamepata message. Ni did dona message. Ama kuna mtu ashaipata hizo? Nani alinunuaga perfume ya Yara? Yetagwo Yara kana Yara? Yetagwo du? Pea kuku maji sasa. We ni mzee wangu Mesh. Yetagwo Yara. Jipeleke. Mimi kuona video zenye watu wanajipeleka wanakuja kupiga duru. Wanakuja kupiga duru huku. We. Nikaona sitaenda kujipigisha jua. Mimi sitaenda kupiga jua kwa town. Yetagwo Yara. Yara, Yara. Mimi ninuaga Yara karibu ya 5000. Karibu ya 5000. Na diga na kumiona. Naonaga tu, naona watu wakiwa print nasema Mungu saidia tu, saidia iko inakuja. Nilinunuaga Yara ya 5K, Yara ni 3K. Hapana, haikuwa ya 3K, ilikuwaga cheap. Ilikuwaga 600 6. We, yale matanda toka na manana. Si ilikuwa kitu kama hiyo, we. Si ndio maana tulikimbilia. Si ilikuwa inatoka China kwa company yenyewe. Hakuna ile ilikuwaga 3K. Kuna watu waliitisha Christmas tree hazijaifika. Mwadhani. Christmas tree hazijaikuja. Mtatumia next idea chai KICC. Kuna nini KICC? Kuna nini KICC guys? Msiniambie Raila na Ruto ndio wanashikana. Ni handshake. Handshake inafanyika. Nimeona mtu akiniambia mtu na trust, kimbilia chai KICC. Raila versus Ruto ni handshake. Ni handshake. Ni leo. Washa nione. Washa tuone. Tutasikiza.
Show our party leaders the pages to sign.
Hey! Handshake. Handshake. Ndio ni handshake. Wanasaini. Hebu nigeuze hivi nikure. Sasa ubaya yenu siwapendi kuliko venye napenda kuona news. Itabidi nitawatema nione news. Wacha nikae hapa nikiwaonea hapa. Hey, kumbe kumekuwa na handshake. Habari za hivi punde. Haya, kumbe hata ishakuwa breaking news. Watu wa TikTok mnakuwaga nyuma. Ona mutigimenya. Aki huyu mzee. Huyu mzee. Nasema amekulia hisi maserikali. Tinga baba. Hey! Raila donge. Raila. Tuwekee kwa TV, sisi wekea kwa TV. Hamna TV, hamna wazee. Kwa TV itaniletea copyright. Ngoja nione. Hii kiti ni mzito. Kuna handshake ndio ina happen. Wanasaini. Ruto hawezi survive bila Raila, hange survive. Ngeuza tuone. Mutie TV. Oh, watu wa Gulf. Ruto na Raila waungana rasmi. Haya, telen telen. Telen telen. Telen telen. Mimi sina kazi yenu sasa. Watu wa Gulf hawana TV. Naelewa ndio maana mnasema niangalie. Wacha nione huku. Wacha nione hapa nyuma kunaenda aje. Kulienda aje hapa nyuma. Lakini nyona guthire atia.
Rafiki mweke karibu. Raila haji kama rafiki. Testament in the Acholi language was completed and launched.
Maoni yake, acha Chemist anajaribu, Ushirikiano ambao tunajaribu wa kupata maoni kutoka kwa viongozi. Kwa hivyo kuna mengi ambayo tunatarajia leo.
Mayo mayo mako mako. Yo, handshake. Handshake huyo, kumekuwa na handshake, ni handshake, ni kweli. Wanasaini. Yo. Gachagua must have been a very expensive price. Eh? Ni ukweli. He was an expensive price. Hiyo. Sasa nani ameenda hapa? Mwenye wa kwanza ataenda. Wa kwanza kuwekwa chini ya maji ni Kindiki wenyu. Baba atakuwa prime minister. Baba atakuwa prime minister. Dai. Githaiga Maathai yako na ile 100K. Danire ngiri igana. Ndaheire ngiri igana. Oi Mudavadi. Oi. Mudavadi. Sasa wameshikana watu kanyage vizuri. Ni manyita na wega matukanyage. Lakini ni vizuri waungane hivyo ndio tuweze kuwasukuma nyumbani. Tuweze kuwapeleka nyumbani bio bio. Hakuna kujali, huyu mzee si alikuwa na uhuru. Tutasukuma tu bado. Tutasukuma tu gurudumu. Tutasukuma tu. Maathai hakunipea kitu. Huyo nyewe sio. Huyo Maathai. Hey. Wacheni kunipea udaku sasa naona kuna handshake. Sitaki nipitwe na these are happenings of the year. Hey. Sasa kutafanywa reshuffle ya cabinet.
A hand of applause to the two party leaders as the two Secretary Generals
Lakini unajua nataka kuambia nini? Ah? Mshani nini? Mshaanza kuniripoti. Simu tap tap kidogo. Ehe.
confirm that they have fully signed together with our legal personnel,
Ni ma secretary general manaangalia.
Wakili Paul Mwangi and Wakili Kamotho Adrian. I will now invite the two Secretary Generals.
Sasa 2027 Raila atasupport Ruto. Hata support Kalonzo mwenye amekuwa akimsupport. Alafu mnatuambiaga sisi ni wasaliti. Hiyo ni nini? Kama Kalonzo amekuwa akimsupport to 2013, 20, sasa hiyo ni usaliti. Sasa hata support Kalonzo, juu hata simama, haezi simama, Ruto must stand. Hawa wawili nani atasimama? Sasa hakuna opposition. Yes, hakuna opposition. The leader of opposition has joined the government. Haya. Sasa the minority and the majority yote iko kwa serikali. Sisi ndio nini? Sisi ndio opposition. Kwaria mano nginya twarie. Ai, si unaona kwa nini tunaongea? Sasa ona. Ndio maana lazima tuongee. Hii akina Gladys Wanga wenye walikuwa wanatuongelea ndio hawa wanasalimiana huku na Ruto. That means ona, in as much as you don't have a problem, hata na problem na mtu, but you have to have people who have to correct and criticize government. If Raila has joined them, who will criticize government? That means that he has officially joined government and a smile. Ile smile yake ya kawaida. Baba, tinga. Warai Ruto ni mjanja. Si mjanja, kama angekuwa mjanja, amepay a very heavy price. Amepay a very heavy price. He knows. And we knew Raila, controlling Raila is very heavy. You have to give him half. Juu alikuwa anajua yeye ndiye amebakia ikiwa kifunguo ya hii serikali. Without Gachagua he could not make it. So he had to make it. Ni kama tu ile siku ya Uhuru when Ruto went away, Raila had to come in and save it. Lakini ni sawa, hivi ndio mzuri. Ndio ile siku yao ikifika, tutawapeleka nyumbani. Tutawakimbiza nyumbani hawa wote. Wanaungana hivi kila siku kutukandamiza. Ati kila siku tunaona nyinyi mpaka mumezeeka miaka 90, 80 years. You still want to plan the future of Kenya. We must change this.
We must take our country back to ourselves. It's our future. Si ndio? No nginya tukerana ma nigetha. Anyway, wacha niweze kusikia ma species. Mimi sina kazi yenyu. Mko wangapi kwanza niwaangushe? 2.4. Mureka hata huko. Kwani badala muone ma TV ya handshake ina happen na nyinyi mko huku. Babu wako, wacha nione, nimeona Sakaja, sijaona Sakaja, of course Sakaja must be. Nimeona nani? Nimeona, but it is good, let them join each other. Ndio tusidanganywe venye walikuwa wanatudanganya ati we are with Gen Zs and they are not. Let them join, let everybody join the government if they so wish, so that we know them by their names and by their clothes. Hamataamini.
They have never been part of Kenya because have always been left behind. And let me state in conclusion,
Mimi kuna swali moja nataka kuuliza Gladys Wanga. Anasemanga that Luos have always felt like they have never been part of Kenya and now they feel like they are part of Kenya because Raila has greeted Ruto. Has Raila never greeted Uhuru? Did they not feel like they are part of Kenya? Has Raila never greeted Kibaki and he had half government? You know, I don't like hypocrisy in politicians. I don't like this. This thing of mobilizing people emotionally with their tribes is very wrong. Hii mambo ni vibaya sana hivi. Ati thank you for recognizing people who have always felt they have never been part of Kenya. So what is the difference between what they are having today and what they had with Uhuru and what they had with Moi and what they had with Kibaki? It's the same thing. Stop mobilizing people and whipping people by their communities. It's the same thing. That is very wrong. Okay. Na unaona hivi ndio wanachukiaga advantage. Alafu kuna mtu Homa Bay hata hana boti ya kusua samaki hata sasa kusema ati oh, he's speaking sense. Anyway guys, wacha mimi niwashukishe nianze kunisikize hawa maspeech yao. Napenda kusikiza siasa na sipendi kutoa maoni yangu kwa public ya siasa. Nitatoa maoni yangu wakati ingine, lakini ya kazi yangu ni chai. Sitaki kutoa maoni ya siasa.
historic event. I want to begin
But it is a good thing. Who is that? Nani amenipea hiyo? Thank you. Akina nyinyi kwani leo mmekauka aje? Ndio maana mimi napenda kukuja live usiku. Nikikuja live usiku kuna kuwaga na kanyota. Sasa hizi tumekaa hapa nimerant for how many? Wacha nione. Wacha tu niwaambie tu. I have ranted for 1 hour 18 minutes. Tumepata 800 coins. Jameni. Hata si mtu anatuma karos. Thank you so much for our gifters though. Thank you so much. Siwapreshi, poleni. Haya, Jesse. Hi. I'm watching Handshake here. Handshake as I host this one.
through the party structures to get to where we are. I'm equally happy that we have not signed a document that remains a secret to the people who we represent and who matter most. Today, Kenyans know what we have signed up to. Today, we are not signing to sharing positions. We are signing to issues that affect our people. So we have today told the people of Kenya that it is not about positions, that actually the issues that have been bedeviling this country are the most critical issues that should bring us together.
Wamesaini nini?
But more importantly, this signing for me means a lot, because what does it mean to me? That going forward, we are no longer going to organize our politics at the regional level. We are no longer going to organize our politics at the tribal level.
Thank you.
We are going to organize our politics around issues that affect our people.
Kina wa dhati na ambao ni wa kweli.
Ndani ya ukumbi wa KICC.
Viongozi wa chama cha bungeni, na jana tuliona waki
Invite the crowd. Thank you, sir. And when you see me standing here, it means a lot to me.
Thank you.
A man I couldn't see eye to eye, but now I'm seeing eye to eye. Kimani Ichung'wah to take over from there. Thank you very much.
You can open the first page, SG.
Najaribu kuona nini wamesaini, lakini wacha tu tuendelee. Tutaona tu baadaye. Nitaangalia baadaye. Udaku imetuma nikapitwa.
Decision. We must pray for them.
Tukira tena.
It is
Haya. So, Aki Kenya, Mashugwa. Mashugwa imefanya nini? Ichung'wah. Ichung'wah hajatajwa Mashugwa, ameitwa Ichung'wah. Yo, thank you and Lilian with the cakes. Thank you so much. Yako iko nyuma juu haipelekani na yangu, ndio nimerealize hata maybe naenda mbele narudi nyuma. And Whatley, thank you so much. And Whatley, thank you so much. Esther Bombachi with some love, thank you so much. Wamadonyi, thank you. Amani Pesa wana ilikuwa MOU, thank you. Nitaangalia hiyo MOU. Yes, Rish aliscam 150K time tulikuwa China. Tugathura ro tugokira tene. Uyu nyongo anatoboa kweli. Hai Githaiga hai tugathura o. Sasa Ichung'wah, wewe wa mlima ulikuja na maji. Wewe si wa mlima ulikuja na maji. Nipe namba. Acha nione hizi ma message zenyu nimalize. Nipe namba nikubaie lunch Githaiga. Namba yangu iko hapa kwa nini kwa screen. Haihitaji kupatiwa. Ah, iko hapo tu kwa screen. Tunakupenda bure Githaiga. Thank you, nawapenda pia. Kururia alikusema. Thank you. Handshake Shiagoma. Hizi ni za kawaida. Handshake ni kawaida tu. Ni kawaida this jambo hili si mpya mgeni. Jambo hili si geni jijini. Ni kawaida ya handshake. Handshake, it's not the first one. So there have always been handshakes by the same person. So si mpya. It's always happened. You expect this. What do you expect? Kitu gani ingine? Unatuacha tuende wapi? Nataka kudrop because I have to do some other things. I have to do some other things, plus I want to catch up with this nini nione yote. Masaitani ni athia kamie kana Kindiki is very frustrated. Aha, house tour. Gen Z na millennial tunatosha. LGG Collections backup iko. Kururia arauga atia. Aha, Jen Nyambura, hii mambo sio mageni jijini. Yeah, we have seen handshakes before in the same KICC, so definitely si mageni jijini. Give me number. You want to give me number? Githaiga, Kindiki is finished. If Ruto was against Uhuru and Raila handshake, why is he doing it now? Matukuaga atia? Si tuliambiwa hizo handshake ndio zinatuma tusikuwe na maendeleo. Saizi bado zitatuma tusikuwe na maendeleo ya manini. Of course, these are the things mimi nawaambianga, we have to reason and use our brains. You cannot be okay. Acha nisiongee siasa. I don't want to speak about siasa saizi. Niona Karaji. Haya, umenitumia Karaji. Let me check. Na kuna several people. Kuna several. Toe tu. Haya, Shege. Niwe uretwo Sege. Thank you so much. Na kwĩna ũngĩ itanagweta nĩngũnegenaga hingo ĩyo nilikuwa nimekasirika sana. Ayo wĩtagwo Mercy, thank you. Na kwĩna ũngĩ wa Mary na ndimonire na ndinaria. Wĩtagwo Sylvia, thank you. Thank you so much. Haya, ici ni nyema. Githaiga huwezi jibu inbox yangu funda. Unaona venye watu wako hapa? This is how my inbox is. Nyumaga live kama sasa nikitoka nitakuta watu wame inbox watu wengi sana sana sana. I cannot read all of them, I cannot respond to all of them. Njiraga mundu wandumira message ya inbox ukandumira message ng'ima. Kuna watu wanasemanga hi Githaiga, ngacokia hi, how are you? I'm fine. How do you do? I cannot keep on replying to all those people hi's. So just write your own message mzima. One utuku ũmwe nĩngokĩra hĩtũkĩre nyone message ũrĩa waugaga nĩ ĩrĩkũ. Message yako ni gani? Uandike hi Githaiga, I'm so and so, I wanted so and so, nini 1 2 3, can you get back, acha namba yako. I may walk through na nakupigia, that is very easy. Lakini kwenda kusoma moja moja, that is very very hard. Mbona hukuji kotini leo? Kuna koti? Koti kunayo leo? Gwendete tanye, thank you. Sijakuja kotini for the last kutoka birthday yangu. Sijakuwa nikikuja. But nataka kudrop. I'll have to come back at 5. Niko na kitu nakuja hapa kufanya 5. Niliwaambia muadvertise na sisi, and thank you so much kwa wale wametupatia hiyo chance. Thank you so much to you people love us so much. I really appreciate. I really appreciate. Yani ni siku ya pili ya tatu na mimi nashindwa mpaka kuwapanga. Ni uria murenda inyuothe murenda.
Tuke haha tuike wira. Thank you so much. It shows how much you believe in me. I really appreciate na mbarikiwe sana. So nakuja 5. But before 5 kama koti nafaa kuendwa nitaenda maybe before then dakika kidogo nitoke niwasalimie. Nikiwaitishaga birthday gift yangu. Kwa nini hamkunipea birthday gift na hiyo koti? Nitakuja huko. Nakuja kuwakanyaga. Kuna kesi gani huko? Kuna kesi iliko kuku zikam, kuku zitakam, we are still doing our thing. Kuku zikikam najua tu mtanunua. Najua mtabuy, okay? We are doing our best, najua mtabuy. Githaiga rada poa, usiende ya Rish, ya Rish, ya Rish. Mnashinda mkiniambia story ya Rish ya nini? Nimeshinda nikiwaambia mimi I will not speak about the same thing for over and over and over again. At this moment kama kuna mtu mzima anaona kama Rish si con, anashinda akiwaambia kwa mnashindaga mkiambiwa Rish ni con, Rish ni con. Kwani kazi yangu ni kushinda nikipeana chai ya Rish? You know, in as much as maybe I would want to, it's making me inatuma tunakaa kama tunapeana chai na ganda, because every time do you want me to keep on doing the same? Hawa watu wananiuliza nilichukua 100,000. What are you asking me for? Unataka nikugawie? Nitashinda nikijibu hiyo swali na una copy paste. Ulitumia 100K. Ulitumia 100K. Ndio ukuje unitext. Ndio maana hawa mama wananitext sana. Githaiga mtoto yangu, Githaiga mtoto yangu, hakuna mtu natumia pesa. Hiyo mnakuja na mnaniandikia ma message, hata mkiandika 100, I'm not sending anybody, and I want to say that right now. Hawa mama, please don't come blackmail me with this machozi yenyu ya message. Mnaandika message, Githaiga mtoto atalala wapi? Aki Mungu wangu. Githaiga mtoto atalala wapi? Wewe. Wewe. Mimi hapo siingii box ya hao. Nyinyi mnajua mimi sikuwagi hapo kwanza. Simtafuta kina Baba Talisha wako na huruma. Mimi sinaga. Mimi hata nitakwambia unipigie baadaye. Molie, mnapiga simu ngapi ya sichukui? Sichukui for a reason. Nidi hapa I'm washing, hapa naona wewe. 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 Ndio maana mnauliza kama nilipata girimia. Mconfirm kama zimeingia, mkuje na message. Wewe hata hajanipea msikuje kuniitisha pesa sina. Githaiga mimi niko na ukimwi sijui nini, Githaiga mimi nalea, hata mimi niko na hiyo ukimwi. Niko nayo hapa kwa hapa. Bumper to bumper. You understand? So msitumiage hizo vitu kuni blackmail. Mnani blackmail kwa nini, especially ladies? Ladies know how to blackmail. Na ukiambia ati Githaiga ati I'm calling you uchukui, na mwambia send a voice note or a message. Voice note inaandikwa Githaiga, mwingine mpaka ananipigia mtoto, nikaa anachuna mtoto. Huyo wajana anachuna mtoto. Wewe unajua nili notice unachuna mtoto na najua uko hapa. Mpaka unamweka kwa simu. Arie. Mpaka nasikia ati unajifanya usikii ate ate nya ate ate. Mimi nilisikia hivyo nikatoka bio. Nikakata bio. Ni ndikwenda wana ni. Especially andũ a nyũmba. Andũ a nyũmba mũtiranjĩka wega. Ehe, twarie ma hapo sitawekelea wengine. Andũ a nyũmba ni nyinyi. Ni nyinyi, ni nyinyi, ni nyinyi. Mwingine watu wanasema hata sitaki pesa, nataka unifanyie tu, nibaie hii kitu. Nibaie tu. Nakuletea wapi? Ah, Muduma. Muduma Kawangware. Niko Turkana South. Andũ a nyũmba muti hamutanianua. Hamutanianua ndiri. Ni ndiri kindu. Haya baba. Baba anaongea, acha tumsikie. Thank you for that. Mwenye ameniambia hivyo, thank you.
ODM. ODM. Wako tayari. Well, I am very happy to stand before you here this morning to talk to you after a long period of absence. As you know that the last 6 months I've been engaged in the
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.